Simba yaanza mazungumzo na Singida kumnunua Kibabage. HTM News tunapewa nguvu na Saidi Aluminium ambao unaweza kuwapata kwa namba ambazo zinapita hapa chini. Taarifa za kuaminika ni kuwa klabu ya Simba imeonyesha nia ya kutaka kumsajili beki wa Singida Fountain Gate Nickson Kibabage ambaye yupo Yanga kwa mkopo. Imeelezwa kuwa tayari Simba wameshaanza kufanya mazungumzo na Singida juu ya kutaka kumsajili mchezaji huyo ambaye mkataba wake na Singida utafikia ukomo mwaka 2025. Kibabage yuko Yanga kwa mkopo wa miezi 6 baada ya mkopo wa awali ulioanza Julai mwaka 2023 kufikia tamati na Yanga kuamua kuongeza mkataba mwingine alioanza kuutumikia Januari 2024 au utafikia tamati Juni 2024. Ikumbuke kuwa Kibabage alitua Singida Fountain Gate akitokea Mtibwa Sugar ambapo Singida iligharimikia zaidi ya milioni 100 kuinasa saini ya beki huyo. Hizo ndo taarifa za kuaminika. Simba yaanza mazungumzo na Singida kumnunua Kibabage. Simba inazidi kutaka kuimarisha kikosi chake ambacho kwa hivi sasa kinakosa mvuto kwa mashabiki wengi, na imeelezwa na Azam FC kwamba tayari Simba wameshapeleka ofa ya kumnunua Dube. Kwa hiyo Simba bado wanasaka wachezaji ili kuimarisha kikosi chao ambacho mashabiki wengi huwa wanalalamika kwa misimu hii ya hivi karibuni. Simba kwa hivi sasa wako hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, huku mpinzani wake wa kuivuka hatua hiyo akiwa ni Al Ahly. Kwa upande wa Yanga ni Mamelodi. Tunasubiria kuona timu zetu za hapa nyumbani Tanzania, Simba na Yanga, zitafanya nini katika hatua hiyo, lakini kikubwa zaidi ni dirisha la usajili, dirisha kubwa, kutakuwa na mambo mengi sana yatazungumzwa huko.